J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Yes, Steve, tuweze kuhamia kwenye michuano ya ligi kuu ya NBC. Young Africans wanashuka dimbani dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa KMC Complex. Tutarajie mchezo aina gani baada ya Young Africans kuweza kutolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na wamekuja kwenye kombe la FA ndani wamepata ushindi mnono wa mabao 5-0 dhidi ya Copco.
Yanga sasa hivi hawana luxury ya kupoteza alama kwenye mchezo wowote, kwa sababu hawapo kileleni na hata wakiwa wanalingana michezo na Simba bado wanazidiwa hiyo alama moja hapo juu. Kwa hiyo wanahitaji close hiyo gap wakiwa wanaombea Simba kwenye michezo yao, labda kuna siku na wenyewe wapoteze, wadondoshe alama kwenye mchezo wote, aidha kwa sare au kufungwa mchezo. Sasa wanapokwenda kucheza kwenye mchezo kama huo, una expect kwamba watakuwa wanazihitaji sana alama tatu. Na ukijaribu kuangalia Kagera ni timu ambayo kwa msimu huu ni moja kati ya timu ambazo zina madhaifu mengi sana. Wana changamoto sana kwenye balance ya timu kutoka msimu unapoanza. Wakati Paul Nkata ni kocha wao, alikuwa na struggle sana kutengeneza balance nzuri ya kikosi. Na hilo linakuonyesha kutokana na kwamba Paul Nkata alipambana sana kubadilisha formations, structure ya timu inapocheza kiwanjani. Kuna mechi nyingi sana alitumia back 3, kuna mechi nyingi sana alitumia back 4. Hii inakuonyesha kwamba ni mtu ambaye alikuwa na tapatapa kuhakikisha kwamba anatengeneza balance nzuri ya timu yake. Akashindwa akaondoka. Melis Medo amekuja amestick kwenye back 4. Kuna namna fulani ambavyo unaona kuna uimara tofauti na wakati Paul Nkata yupo. Lakini wana changamoto nyingi bado. Balance bado haijapatikana kwenye timu ambavyo inalinda na timu ambavyo inashambulia. Hasa kwenye namna ambavyo wanashambulia, wanakosa wachezaji ambao wanaweza wakaleta ubunifu kwenye eneo la ushambuliaji. Ingawa wana hao wachezaji ambao washai kuonyesha kwamba hicho kitu wanaweza kukifanya. Kwa mfano wana Cleophas Mkandala, Geoffrey Manyasi kwenye eneo la midfield hilo. Wamemuongeza pia mchezaji mmoja Mkenya ambaye alikuwa ni top assist kwenye msimu uliopita, yupo kwenye kikosi chao kwenye dirisha hili dogo. Anaweza akaenda kusaidia hilo kwa ajili ya kuweza kupeleka huo ubunifu na nafasi nyingi sana zikawa zinatengenezwa. Yaani tunapozungumzia changamoto ya Kagera kwenye kushambulia, tunazungumzia timu ambayo kwenye michezo 15 ya ligi wamefunga mabao 10 peke yake. Yaani hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo wana changamoto hizo. Kwenye kuzuia pia kumekuwa kuna changamoto. Wamekuwa wanaacha space kwa sababu hata aina ya wachezaji ambao wanacheza kwenye maeneo haya ya pembeni, nadhani Datius Peter lakini pia Luhende, hawa ni wachezaji ambao mara nyingi wana tamaa ya kwenda kushambulia, ku overlap space ambayo inaachwa hapo, recovery runs au wanashindwa kuweza kuzifanya vizuri mara baada ya timu pinzani kuweza kupata mpira wanakuja sasa. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo ukiwa unaonana na timu ambayo ni ya kiwango cha Yanga, wana uwezo mzuri sana wa kuadhibu kutokana na hayo makosa yako. Sasa ukijaribu kuangalia Yanga sasa hivi, moja kati ya kitu ambacho wamekuwa wanakifanya kwa kiwango cha juu sana ni kwenye namna ambavyo wakiupora mpira wanapokuja kwenye lango lako. Hiyo inatokana na kwamba wana aina ya wachezaji ambao wana sifa nyingi sana ambazo zinaweza zikakamilisha counter attack, yani shambulizi la kujibu ambalo mara nyingi huwa tunasema lina phase nne. Phase ya kwanza ni kuupora mpira kutoka kwa mpinzani wako. Wana wachezaji ambao wanaweza wakafanya hivyo. Mudathir Yahya amekuwa anafanya kazi hiyo vizuri sana kwenye eneo la katikati ya kiwanja. Amepora mipira mingi sana na kuipeleka kwenye maeneo ya mbele ili kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji ambao wanacheza kwenye haya maeneo wanashambulia hiyo mipira na mwisho wa siku wanafunga kupitia hizo counter attacks ambazo zimekuwa zinawasaidia Yanga kwenye mechi za hivi karibuni. Lakini pia wana wachezaji ambao wana uwezo wa kutembea na mpira mguuni. Hicho ni kitu cha pili. Yaani kwenye zile phases za counter attack unahitaji kuwa na mtu ambaye anaweza akapora mpira. Phase ya pili, huyo mtu ambaye anapora mpira anatakiwa kupasi mpira kwa mtu ambaye anaitwa ball carrier, ambaye anaweza akatembea na mpira sasa. Pacome Zouzoua, sijui akina Maxi Mpia Nzengeli, akina Mzize wenyewe wanaweza wakatembea na mpira, tumeshuhudia vile vitu ambavyo wanavifanya. Lakini pia hata Prince ni mshambuliaji, lakini akiwa na mpira mguuni ana uwezo mzuri wa kutembea na mpira. Kwa hiyo ukishakuwa na aina ya kiungo wa hivyo ambaye anaweza akatembea na mpira kama Pacome, maana yake kuna uwezekano mkubwa sana kwenye hizi phase mbili za kwanza za counter attack ukaweza kukamilisha vizuri sana.
Phase ya tatu ya counter attack ni kwenye creation sasa. Wana wachezaji ambao wanaweza wakapiga hizo pasi. Kwa sababu Pacome akiwa na mpira maana anaweza akaupiga mpira kwa Azizi ambaye ana uwezo wa kucreate. Wachezaji Yanga wana viungo wengi sana ambao wanaweza kupiga pasi za mwisho. And then unahitaji kuwa na watu ambao wanafanya mikimbio bila mpira, off the ball movements. Au ni wachezaji ambao wana uwezo wa kushambulia nafasi. Kwa Yanga wana Mzize, wana Zouzoua, wana Dube mwenyewe. It's like ukimuondoa Aziz Ki kwenye eneo la ushambuliaji zima, wachezaji wa kushambulia nafasi wapo. Kwa wana kikosi ambacho kina uwezo mzuri wa kukamilisha aina hiyo ya shambulizi. Na of course imekuwa ndo idea ya Ramovic. Anahitaji timu yake icheze kwa intensity kubwa sana inapovuka kwenye eneo la katikati ya kiwanja, lakini anahitaji timu yake izuie kwa pressure kubwa sana kwenye eneo ambalo mpira unakuwa umepotea, wapinzani wame misplace pass au Yanga wenyewe wame counter press, wameweka shinikizo kwenye mpira na wanaenda kwenye lango la wapinzani. Kwa hiyo unategemea kuona mchezo ambao kusema ukweli utakuwa ni mgumu sana kwa Kagera, ingawa unapata kigugumizi cha kuzungumza kwamba ni nini ambacho watakipeleka kwenye uwanja wa mechi kutokana na kwamba ni muda mrefu sana hatujawaona wakiwa wanacheza. Kwa hiyo tutegemee kuona mechi ambayo Yanga wana uwezekano mkubwa sana wa kuweza kushinda, lakini Kagera Sugar hatujui nini ambacho watakuja nacho, lakini ingawa ukiangalia quality ya wachezaji wa timu zote mbili unaona kabisa Yanga wana hiyo advantage.
Yes, Young Africans tumeshuhudia michezo yao mitano ya mwisho ya ligi kuu ya NBC. Wamefanikiwa kuweza kuondoka na ushindi mnono kuanzia mabao mawili na kuendelea. Kuna baadhi ya mechi mabao manne manne tumeshuhudia dhidi ya Prisons, namna ambavyo walikuwa wanapata matokeo mazuri sana ya mabao. Kuna baadhi ya mashabiki wanaamini kwamba Yanga ya Ramovic tayari ishakwisha kuweza kuiva, wanaamini hivyo. Kwako na mtazamo gani? Je, Young Africans tayari ishakwisha kuiva au bado, lakini kuna improvement ambazo ndizo ambazo zinaonekana?
Yeah, improvements ndo ambazo zinaonekana. Unajua timu ili ikamilike kwenye kile ambacho mwalimu anakihitaji, hazihitajiki eti sijui mwezi mmoja au miezi miwili. Kunahitajika kuwa kuna series ya muda fulani ambao mwalimu atafanikiwa kuingiza vitu vyake kwenye timu. Kwa mfano tunaizungumzia Simba ambayo mwalimu amekaa mpaka sasa hivi miezi inaenda kwa 7 kabisa na timu, lakini bado kuna changamoto ambazo tunategemea kadri muda unavyozidi kwenda ataendelea kuzitatua kwenye timu yake. Kwa hiyo haiwezekani Ramovic hizi siku chache tu ambazo amekaa timu yake ikawa 100% kwenye kile ambacho anakihitaji ikawa inacheza vizuri. Yanga wana changamoto zao, wana huo uhatari, lakini hata Ramovic mwenyewe amekuwa anazungumza mara nyingi kwamba timu yake ina changamoto kwenye kucheza dakika 90 ikiwa na intensity ambayo yeye anaihitaji. Hilo ni eneo la kwanza ambalo kocha kwanza yeye mwenyewe kazungumza. Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa kuangalia hapo kwamba mwalimu anazungumza kwamba timu yake haichezi dakika 90 kwenye intensity ambayo yeye anahitaji, manake fitness level anaendelea kuijenga. Kitu cha pili ambacho sasa mimi ndio ninayekiona, nadhani Yanga wana changamoto kwenye build up yao. Na hili linatokana na kwamba Yanga wana struggle of course kwenye build up, na hilo ndio ambalo linasababisha Yanga wanafunga mabao mengi sana kupitia kwenye transitions, wakiupora mpira wanaenda kumshambulia mpinzani. Ni nadra sana kuona Yanga wamefunga bao ambalo wamebuild kutoka kwenye eneo lao. Diarra amepiga pasi kwa Dick Job, Job akapiga pasi let's say kwa beki wa pembeni, kwa kiungo, mpira ukaenda mpaka wakafunga. Kwenye hizi mechi ambazo Ramovic amekuwa kwenye benchi la ufundi, Yanga wamefunga magoli mengi kwenye transitions kuliko eneo lolote lile. Transitions pamoja na mipira ya kutenga kuliko eneo lolote lile. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo hiyo inakupa taswira ya kwamba kuna namna fulani ambavyo wana changamoto, na changamoto hiyo mimi naiona ni ya kimuunganiko zaidi, kuanzia kwenye eneo la goalkeeping hapa ambapo build up inaanzia kwenda kwa hao mabeki, alafu sasa kutoka kwenye hao mabeki kwenda kwenye viungo. Sasa hivi ni vitu ambavyo huwa vinatokea kwenye uwanja wa mazoezi kwanza, alafu vinatakiwa kupewa time, kwa sababu build up ni kitu ambacho kinahusisha combination ya units kama tatu za kiwanja, kwa maana ya goalkeeping, eneo la kiungo and then eneo la kiungo washambuliaji, kwa maana ya kwenye progression sasa hapo. Lakini nadhani ni kitu ambacho kinaweza kikarekebishika kutokana na kwamba mwalimu ana muda bado wa kuendelea kukaa kwenye timu, na hili ni swala ambalo pia limekuwa linasababisha hata Yanga washindwe kucheza kwenye intensity ile ile ambayo Ramovic anaihitaji kwenye dakika 90, kwa sababu tunazungumzia faida za kufanya build up kutoka nyuma kwenda mbele. Moja kati ya faida ni kuifanya timu isitumie nguvu nyingi sana kwenye kwanza kufanya pressing kama ambavyo yeye anahitaji timu yake icheze mara baada ya kupoteza mpira, lakini pia kwenye kuipambania mipira.
Timu ikiwa haifanyi build up kutoka nyuma, maanake itakuwa inalazimika baada ya pasi moja mbili tatu mipira inapigwa kwenda kwenye eneo la wapinzani. Ukipiga mpira mrefu kwenda kwenye eneo la wapinzani, unahitaji wachezaji wako kwanza wapambanie hiyo mipira ya 50-50. Mbili, wa win tena second ball kama mpinzani ndo atakayegonga, atakaye win mpira. Lakini pia mara baada ya sasa wapinzani kuchukua mpira, kama watafanikiwa kuchukua mpira baada ya wewe kupiga huo mpira mrefu, unahitaji counter press. Hivyo vitu vyote viwili vinahitaji energy kubwa sana. Kwa hiyo unajikuta wachezaji kwenye dakika kama 45 za kwanza labda wametumia energy ambayo inakuwa ni kubwa sana. Kitu ambacho kitafanya kama wachezaji wako energy yao ama fitness yao sio nzuri sana, kuna uwezekano mkubwa sana wakashindwa kucheza dakika 90. Kitu ambacho bado ninaendelea kusema pale pale kwamba asilimia hata 60 unaweza kusema za kile ambacho Ramovic anakihitaji kwenye timu yake bado hakijafika. Kwa hiyo wana hizo changamoto, lakini against team kama Kagera ni nadra sana kuona wanaweza wakawa wanaadhibiwa kutokana na hilo, kwa sababu timu ikiwa inafanya build up kutoka nyuma ambayo haina uhakika, kuna uhatari wa nyie kuporwa mipira na timu ambayo ina uwezo wa kufanya pressing vizuri kwenye eneo lenu. Lakini kutokana na kwamba timu nyingi zikicheza na Simba na Yanga zinaogopa kwenda kwenye eneo lao wakati wanaanzisha mpira, kwa maana ya kupress huko, zimekuwa ni chache sana kwenye ligi yetu ambazo zina huo uthubutu. Hili ni swala ambalo wamekuwa hawaadhibiwi, sio kaona leo. Kwa hiyo nadhani ni swala la kusubiri muda baada ya muda, ni kitu ambacho kinaweza kikarekebishwa na mwalimu, kutokana na kwamba yeye ni mwalimu ambaye ana uelewa mkubwa sana wa masuala ya mbinu na mpira wa miguu kwa ujumla kuliko mimi. Lakini nadhani huo ni mchezo ambao Yanga wanaweza wakaenda kuutumia kama tuseme kama njia ya kuweza pia kuimprove kikosi chao, kutokana na kwamba ni mchezo ambao hauna uzito mkubwa kama pengine ile michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo ni mchezo ambao wanaenda kuutumia kama darasa unaweza kusema la nini ambacho mwalimu anaendelea kukidemand kutoka kwa wachezaji wake.
Sasa tumeshuhudia Kagera Sugar mchezo wao wa mwisho alicheza mwaka jana, ligi ilisimama. Young Africans wao wamecheza michuano ya ligi ya mabingwa, wamepata mchezo wa FA wa ndani hapa. Kuna hasara kiasi gani kwa Kagera kutocheza muda mrefu mechi ya kimashindano, na kuna faida kiasi gani kwa Young Africans kucheza mechi back to back za kimashindano kuelekea katika mchezo huu?
Faida ya kwanza ya Yanga kucheza kwenye hizi mechi za karibuni hapa za kimataifa ambazo Kagera walikuwa hawana michuano, manake watakuwa wako active kwenye kile ambacho wanakifanya kiwanjani. Mchezaji wa mpira wa miguu asipocheza mchezo wa mashindano kwa muda fulani, lazima kuna namna fulani anakuwa hayuko active, kwa maana ya kuweza ku react kwenye vitu mbalimbali kwenye mchezo ambao utakuwa unacheza. Kwa hiyo Yanga watakuwa na hiyo advantage. Lakini kitu kingine ambacho nadhani Yanga wanaweza wakaenda kwenye huo mchezo kama advantage ni kwamba Kagera mabadiliko ya mwalimu, lakini kuna wachezaji pia wameingia kwenye hili dirisha. Mwalimu akitaka kuwa na pupa ya kubadilisha vitu vingi kutokana na wachezaji ambao amewa accumulate kwenye kikosi chake, kuna uwezekano mkubwa sana tukashuhudia mechi ambayo Kagera wakawa wanajaribu vitu vingi kwenye mchezo ambao utakuwa sio wa majaribio. Lakini Kagera watakuwa na faida kwa sababu wamewatazama Yanga kwenye hii michezo, lakini Yanga hawajui nini ambacho Kagera anaweza kaenda nacho kutokana na kwamba hawajacheza kutoka mwaka jana mpaka sasa hivi hawajacheza. Lakini Kagera wanaangalia mechi za Yanga, wanajua ni wapi pengine ambapo wanaweza wakaenda kuwakamata Yanga kwenye game plan ya mwalimu Melis Medo. Anaweza akawa mpaka sasa hivi anajua ni nini ambacho Yanga watakuja nacho kwenye mchezo unaokuja, lakini Ramovic kujua ni nini ambacho Kagera watakuja nacho, anaweza akawa anatumia marking scheme ambayo ni ya mtihani uliopita kwenye mtihani huu hapa, kwa maana ya kwamba Kagera ambayo ilikuwepo kwenye mwaka uliopita yeye akaitumia kama reference ya kutengeneza hiyo ya game plan yake kuelekea kwenye mchezo ujao. Kwa hiyo hizo ndo faida ambazo za timu zote mbili wanaweza wakawa wana. Faida nyingine Kagera ambao wanaipata ni pengine unaweza kusema hata wachezaji wamepata muda, wachezaji pamoja na kocha wamepata muda wa kujitathmini ni nini ambacho walikuwa wanakosea kwenye mzunguko wa kwanza wa ligi na ni nini ambacho wanahitajika kukifanya kwenye mzunguko wa pili wa ligi.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia.
Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.